Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Tukiendelea na sharhi ya NAWÂQIDH AL-ISLÂM. قال الإمام المجدد رحمه الله تعالى في كتابه نواقض الإسلام الثاني. Naqidh ya pili tulitaja kitenguzi cha kwanza kinachomtoa mtu kwenye Uislamu, tukataja ashirku fi ibadati llahi ta'ala, kufanya ushirikina na kumshirikisha mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye ibada zake. Kitengo cha pili akasema man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasaita yad'uuhum wa yatawakkalu alayhim au yad'uuhum wa yas'aluhum ash-shafa'ata wa yatawakkalu alayhim kafara ijma'an. Yule atakayeeka pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala wasait, yani wasait ni wale wenye kumfikisha, akaeka yani wasita baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, yani hamuombi Allah moja kwa moja, akawa paka apitie kwenye maombi yake amuombe mwingine, kisha ule mwingine ndo amfikishie maombi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu mwenye kufanya hivi kafara ijma'an, amekufuru kwa ijma' ya wanachuoni wote, kwa sababu hii ni katika ushirikina. Na hichi kitenguzi cha pili chaingia kwenye kitenguzi cha kwanza, ashirku fi ibadati llahi ta'ala, lakini musannif rahmatullahi ta'ala alayhi amekieka kando kwa umuhimu na kwa uhatari wake, na wingi hutumbukia kwenye hili. Kwa hiyo akakieka kitenguzi cha pili pamoja ya kuwa hichi pia ni katika ashirku fi ibadati llahi ta'ala. Kwa yule ambaye ataeka bainahu wa baina Allahi wasait, akawa hamuombi Allah moja kwa moja mpaka amuombe fulani na fulani. Na hapa tukusudia man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasait. Kufanya wasait kuna aina mbili, kuna ja'lu bainahu wa baina Allahi wasait ambapo ni mashru' na nyingine ni mamnu'. Mashru' ni ukawa baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala kuna wasait kwa ajili ya kusoma dini yako, yani ukawa warudi kwa maulama ili kuelimika na dini yako, kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, hii haina shida. Lakini ukawa warudi kwa wengine mawalii ama wengine wowote ili wale wakukurubishe na Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukawaelekea wao ili wao wakukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo anayoikusudia musannif rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo lazima iwe inafungamana na ibada, wakukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelivunja aliposema kwenye kauli yake subhanahu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akataja mambo mawili, ni qarib na ni mujib, ni qaribun na ni mujib. Qarib bimaana hahitaji yoyote wa kukufikisha kwake kwa sababu yeye ni qarib. Mujib hahitaji yoyote wa maombi yako awe yani ametakaswa sana ndio akufikishie maombi ili yajibiwe. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akavunja huu msingi wa ushirikina, kuweka wasait baina yake na yoyote, yani kuweka wasait kumfikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaona mtu asema mimi na dhambi nyingi, na hii ni hila ambayo sheitan amewafanyia hila wanadamu ili kuwatumbukiza kwenye ushirikina. Akawaletea hila, angalia wewe ni mja mwenye dhambi, wafikiri dua zako zitakubaliwa wewe? Nenda kwa wali fulani, kaburi fulani, muombe yule ni mwema, yule ashafika kwa Allah atakuombea wasila, ufanye nini? Ukurubishwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa watu wafanya wasait, wakati hii ndio shirki yenyewe na shirki kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah. Wayabuduna min duni llah, wawaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum, Vitu ambavyo haviwezi kuwadhuru wala haviwezi kuwanufaisha wote, ambaye ni kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kudhuru wala kufanya nini wala kunufaisha yoyote. Min dunillah ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluna haulai shufa'auna 'inda Allah, kisha husema sisi hatuombi hawa, hawa twawafanya watakuwa mashufaa wetu, watakuwa mashafii wetu kesho mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walikuwa wakidai wale washirikina kwamba sisi hatuwaelekei hawa tunaowaomba kwa kuwa ni miungu, la, twawaelekea kwa kuwa hawa watushufaie, watutakie shafaa, watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul atuallimuna Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard, hivi mwamjulisha Allah mambo asiyoyajua mbinguni wala ardhini. Kwa hiyo hawa wakawa waabudu hivi kudai kwamba watawashufaia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na watakuwa waombezi wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kule kuwalekea kwa dua tayari hiyo ni shirk, kwa sababu dua ni ibada. Ad-du'a huwa al-ibada, kama ilivyokuja kwenye Sunan at-Tirmidhi na An-Nasa'i na Abi Daud. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo ukimlekea yoyote sawa sawa, itakuwa wamlekea kwa kuwa wataka akufanyie shafaa, akukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama sawa sawa atakuwa wamlekea yeye moja kwa moja. Yote hii ni katika ushirikina. Kwa hiyo mwenye kuomba hawa ama mwenye kufanya baina yake na Allah wasait, kwamba hawezi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala paka kuwe na wasait, basi huyu amekufuru ijma. Na hapa pia hatukusudii wasita wa kumwambia mtu aliyoko hai akuombee dua. Hii haikusudiwi hapa. Yani mathalan mtu ukamuhisi ni mwema ukamwambia basi niombee dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii haina shida. Lakini mtu ambaye hana uwezo wa lile jambo, si qadir na si karib, yani imma hana uwezo kama mtu aliyokufa, kwa sababu mashruu na sheria yetu imeweka kwamba aliyekufa ndiyo huombewa dua, aliyekufa ndio huombewa dua, sio aliyekufa amuombee aliyoko hai nini dua. Ni kinyume na sheria, aliyekufa huombewa dua. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ukizuru makaburi sema nini, mtu akifa wasema nini, mtu akiswaliwa wasema nini, wamwombea rahma na maghfira, kwa sababu sahihi pale alipo yeye ndio yakuhitajia wewe ulioko hai, kwa sababu wewe bado unao umri na wakati wa kufanya amal, lakini yeye wakati wa amali yake ishakatika. Vipi akuombee wewe ulioko hai, akuombee dua? Na Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tutafute wasila, na hii pia ni namna ya pili ifahamike vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tutafute wasila. Hii aya wengine huitaja kama shubha ya kutaka kutetea kule kufanya kwao kuomba mawalii na kuomba watu waliokufa na kufanya, yani kutaka msaada kwa watu ambao hawako pale wala labda hawako hai. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasila. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi alwasila, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wabtaghu ilayhi alwasila, na mutafute wasila kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mutafute wasila, wasila njia ya kuwafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ni nini? Labda mtu hapa aweza kusema alwasila hapa ni kutafuta mawali watufikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, wabtaghu ilayhi alwasila. قال الإمام الطبري رحمه الله تعالى في تفسيره: وابتغوا إليه الوسيلة أي اطلبوا منه القربة بالعمل بما يرضيه. Tafuteni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya matendo yanayomridhisha. Qala Qatada: wabtaghu ilayhi alwasila ay taqarrabu ilayhi bita'atihi wal'amali bima yurdihi, jikurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii na kufanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir baada ya kutaja hizi aqwal za aimma akasema, wa hadhihi aqwalu al-a'imma la khilafa fihi baina al-mufassirin, na hizi kauli za wanachuoni hakuna tofauti baina ya wanachuoni wa tafsiri kwamba ibtaghu ilayhi alwasila, alwasila hapa ni kufanya matendo mema.
Alwasila ni at-tauhid na kufanya matendo mema. Alwasila sio kuwafanya watu wa kukurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni ushirikina. Kwa hiyo alwasila ni kufanya matendo mema ili yale matendo mema ya kukurubisha na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha kwa hadithi ambayo ni hadithu al-Qudusi kwenye Sahih al-Bukhari, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, yule atakayenifanyia uadui wali wangu kipenzi changu, basi huyu nishamtangazia vita. Man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb wama taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala asema, mja hatajikurubisha kwangu kwa kitu ambacho nakipenda zaidi, kujikurubisha kwangu na kitu ambacho nakipenda zaidi kama mja kuyafanya yale niliyomfaradhishia. Kisha Allah endelea kusema kwenye hadithul Qudsi, wama taqarraba ilayya abdi bin nawafil, na mja hataacha kujikurubisha kwangu kwa kufanya nawafil baada ya faradhi ndio ninazopenda zaidi, na atajikurubisha kwangu na atajikurubisha kwangu kwa kufanya nawafil hatta uhibba, mpaka nitakuwa nampenda. Sasa huu ndio wali wangu, yule atakayefanya yale aliyofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala na akajitahidi kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nawafil, kwa kuswali swala za nawafil, kwa kufunga sunna, kwa kufanya zile ibada, kutoa sadaqat, kujikurubisha na Allah. Allah asema mtu akifanya hivi, hatta uhibba, atakuwa nitafikia kumpenda. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yubtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la u'idhanna. Allah subhanahu wa ta'ala asema paka nitampenda, na nikishampenda basi mimi nitakuwa masikizi yake anaosikizia, yani bimaana atakuwa hasikizi haram, nitakuwa maoni yake anayoonea, bimaana atakuwa haangalii haram, nitakuwa mikono yake anaotumia, bimaana atakuwa hafanyi mambo ya haram wala hachukui haram wala hatoi haram. Paka Allah subhanahu wa ta'ala asema, na mja huyu akifikia kwenye hali hii atakachoniomba chochote, wala in sa'alani la u'tiyanna, lau ataniomba chochote basi nitampa, wala in ista'adhani la u'idhanna, na lau atanitaka nimkinge na chochote basi nitamkinga. Huyu ndio wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wilaya na kuwa wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ametubainishia kwenye hadithi hii, na Allah subhanahu wa ta'ala asema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Kina nani? Alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kwa alladhina amanu tauhid, wa kanu yattaqun, akajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa faraid na nawafil. Wa kanu yattaqun, akawa mcha Mungu, na mcha Mungu ni yule anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa al-amali salih. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu taqullah wabtaghu ilayhi alwasila, bimaana ibtaghu ilayhi alwasila bil'amali bima yurdihi, kwa kufanya yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ushirikina ni yale yanayomkasirisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukifanya ushirikina ukafanya wasita na wasait, ikawa baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu wanaokufikisha, yani wataka wao ndio wakukurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la shaka hapa umekhalifu ile wasila. Kwa hiyo umeacha ile wasila aliyokulekeza Allah subhanahu wa ta'ala, wabtaghu ilayhi alwasila. Na yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyobainisha, hawezi kudhuru wala hawezi kunufaisha isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wayabuduna min dunillah ma la yamliku lahum darran wala naf'a, na wamwabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala vitu ambavyo haviwezi kuwamiliki wao kuwadhuru, wala haviwezi kumiliki madhara yao wala ya wengine, wala manufaa yao wala ya wengine. Na hii hapa wengine wakasema wallahu almusta'an, yani maajabu sana. Ukasikia mtu asema la, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokataa Allah ni kwamba hamiliki madhara na manufaa, lakini yuwaweza kunufaisha na kudhuru. Yani kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
Qul, waambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la amliku li nafsi, la amliku li nafsi, sio la amliku naf'an wala darra, la amliku li nafsi naf'an wala darra, similiki kuweza kuidhuru nafsi yangu wala kuinufaisha nafsi yangu. Sio kwamba similiki madhara, sio la amliku darra wala nafa, hazikuja. Ndio utapata hii la yamlikuna li anfusihim zaja kwa nakira naf'an wala darra, sio la yamlikuna li anfusihim an-naf'a wad-darra. Labda ingekuja hivi kidogo ingekuwa na huo waji, lakini kilugha imekuja qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, similiki nafsi yangu darran, kumiliki madhara ya kuweza kujinufaisha nafsi yangu mimi wala mwingine. Ikiwa nafsi yangu similiki kuweza kuidhuru wala kuinufaisha, nitawezaje kuweza kumiliki kumnufaisha mwingine na kumdhuru mwingine? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah, illa ma shaa Allah. Kwa hiyo kile ambacho utaona labda nimekifanya kikawezekana ni yale aliyonitakia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mimi similiki. La amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma shaa Allah. Kisha akasema walau kuntu a'lamu al-ghaiba, na lau ungekuwa mimi najua mambo yaliyofichika ghaib, lastakthartu min alkhair, ningefanya khairi, wama massani yasu, ningekithirisha kwenye khairi na nisingepatikana na ubaya, nisingepatikana na madhara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatikana na madhara, alivunjwa meno sallallahu alaihi wasallam. Lau ingekuwa yajua ghaib na yuwaweza kujimilikia manufaa na madhara kwa nafsi yake, angejiondoshea ile matatizo, asingeweza kufanya nini kumfika. Lakini ikiwa yeye hakuweza kujimilikia kwa nafsi yake madhara wala manufaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kumnufaisha mwingine kwa kumnufaisha wala kumdhuru isipokuwa yale aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam hamnufaishi yoyote wala hamdhuru yoyote sallallahu alayhi wasallam. Na huku ndio kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na pia kumweka mbali na ibada za ushirikina, kwa sababu katika utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni lafdhi ya ubudiyya, fa innama ana abdullahi wa rasuluhu. Abdullah, yani iwe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa, ni atakaswe na kila aina ya ibada ambazo yapelekea Allah kanasibishwa yeye na ushirikina sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja hapa mwenye kufanya baina yake na baina Allah wasait, yad'uuhum wayasaluhum shafaa, akawaomba shafaa, akataka wale shafaa wamkurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu shafaa hakuna anayemiliki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala, qul lillahi shafa'atu jami'a. Shafaa yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mwenye kuweza kunufaisha na kutoa shafaa isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma idhin la tanfa'u shafaa illa man adhina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. La tanfa'u shafaa, hakuna shafaa yote itamnufaisha yoyote siku ya Kiyama illa man adhina lahu ar-rahman, isipokuwa kwa mambo mawili. Kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala ampe idhni yule anayeshufaia, wa radiya lahu qawla, na aridhie kauli yake, bimaana awe ni muwahid, na yule anayetakiwa shafaa iwe ni nani? Ni muwahid. Kwa hiyo shafaa haimpati isipokuwa yule aliyekuwa hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kwenye ulimwengu huu, ndio atapata shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atapata shafaa ya wenye kushufaia siku ya Kiyama baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lillahi shafa'atu jamia wa yasaluhum shafa'a wa yatawakkalu alaihim, na akawategemea watu hawa kwa kuonesha ama kuwategemea kwa nyoyo zao kwamba waweza kuwanufaisha na waweza kuwadhuru. Na wallahi, angalia ile hali ya mtu ambaye ajinasibisha na Uislamu anapoenda kwenye lile kaburi, vile anavolia, anavojigaragaza kwenye kaburi lile, na akaomba, ukasikia, bali uwasikia maneno, ukasikia mtu yasema madad madad ya Jailan, a'udhu billah. Ni mtu aomba msaada kwa Abdul Qadir al-Jailani rahimahullahu ta'ala. Abdul Qadir al-Jailani alikuwa ni mtu muwahid na ni mtu mwema, lakini watu wakamvukishia mipaka, wakamfanya paka ni mwenye kulekewa kwenye haja. Mtu lau akasema jambo la uongo kisha ukamwambia sema wallahi Sijafanya, ni kinyume na kile unachokisema. Masema wallahi nimefanya, hata hapa tu haoni shida, wallahi sijafanya, hata kama ni uongo, lakini mwambie huyo huyo, mwambie sema hapa kwa Abdul Qadir al-Jailani kwamba hujafanya, hawezi. Subhanallah, yani amemtukuza, yuona ni kubwa kuapa kwa Abdul Qadir al-Jailani, lakini si kubwa kuapa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii namna ya ushirikina watu walipofikia. Kwa hiyo yoyote mwenye kufanya baina yake na wasait, wakawa wao ndio watachukua dua zake wamfikishie Allah subhanahu wa ta'ala kwa itikadi yake, huyu kafara ijma'an, amekufuru kwa ijmaa ya wanachuoni wote, na huyu amefanya jambo la ushirikina na ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hamjasikia nyinyi mtu asema idha sa'alaka ibadi, sio waja wote. Hamjasikia maneno hayo, idha sa'alaka ibadi, kwambia hapa sio yote, si mimi na wewe. Allahu almusta'an. Manake yani walingania kwenye shirkun akbar, nasalu Allah salama wal afia. Na yu'dharu bijahlihi, yu'dharu bijahlihi. Mtu huo sisemi ni mshirikina, huwa alisema maneno haya, mimi namuitabiri katika amma, katika awamu muslimin tu, si msomi. Kwa hiyo yu'dharu bijahli. Lakini mtu watu wakamwona labda ni mlinganizi mwenye kufahamika, ama ni mtu ambaye yuasikika, na kusikika sio dalili ya ilmu, sio dalili ya ilmu abadan. Kwa hiyo mtu akasema hili neno kwamba idha salaka ibadi, hapa sio waja wowote, maana yake mwelewa, bimaana tufanye wasait baina yetu na nani? Na Allah, sio wewe bwana. Ibadi hapa hukusudii mimi na wewe, yani sisi. Kisha uliza kuna ambaye hajafanya dhambi hapa, yani kwamba ukiwa una dhambi huwezi ukamwomba Allah moja kwa moja. A'udhu billah. Yani tutafute watu ambao hawana madhambi. Nani hao? Tutafute mawalii, yani wale ambao wataitakidi wao ni mawalii, tuwalekee wao ndio watuombee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yachukua aya iliyokuja kupinga wasait yaifanya ndio aya ya kufanya nini? Wasait. Nasallallahu salama wal afia. Haya maneno yasemwa kwenye miji yetu ndio mjue umuhimu wa tauhid na umuhimu watu wa kufahamu tauhid, kuwekwa mbali na ushirikina. Sasa hali ya mtu aliyosikia maneno kama haya akaona ni sawa na akaendelea kufanya hivyo, hatari hii iko kiasi gani? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, mtu asema si waja wote. Nasallallahu salama wal afia, na aliyesema hivi Allah msamehe na amrudishe kwenye haki na ifahamu ya Rabb. Kwa hiyo hii ni katika shirkun akbar, hufai kumlekea yoyote katika wanadamu kwa dua, kwa sababu dua ni ibada, wafaa umlekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu yeye ni qaribun karimun mujib, ni qaribun karimun mujib subhanahu wa ta'ala. Tasmamia hapa, wa sallallahu wasallam وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.